Sikia kwenye Swala Kuu leo hii Munai, hili ni jambo ambalo, by the way, this guy apparently hili ni jambo ambalo alifanya January.
Yes.
Ni juzi tu ndio mashtaka ilikuwa inasomwa vizuri.
Yes.
Yes. Na ukweli ulikuwa unazungumziwa na wengi kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.
This dada hapa alijifungua, akarequest mamake mzazi aje amlele, amwangalilie mtoto kwa sababu I think apparently msichana ambaye amekuwa very busy pia.
Akuje.
So mtoto mwenyewe alikuwa na umri wa miaka miezi ngapi? 5, 5 month old kid.
Yes.
Ndio mama mzazi alikuwa anaangalia pale. Yes.
Yes.
Son in law akapatia mama mkwe mimba.
Pia akapata wake. Mama mkwe alikuwa amekuja kuangalia mtoto.
Yes.
Akapewa wake.
Akapewa wake pia.
Hallelujah.
You know? Na ni jambo ambalo watu wanapolizungumzia unasikia watu wanauliza sasa watu wengine nini waga shida yao?
Shida yao ni nini mbaya?
Nini waga? This apparently is how old is it? 43 years. Jamaa ako 37. So of course watu wanajaribu kupiga hesabu, of course kuna unajua katika
Hiyo hapo hawajawachana sana. Hiyo ni hatari sana Tina.
I agree with you, by the way.
Hapo hawajawachana 37 na 40.
I agree with you.
Ai.
Hawajaachana sana. But the thing is now, but unajua Mungu anisamehe Munai. God may God just forgive me. But then again, kuna mipaka kwa hii dunia. You know there are boundaries. There really are boundaries. Kuna moja nilikuwa naona, kuna moja nilikuwa naona, yes.
Wewe uliolewa, ukaenda, sasa tena unachukua mama yako, mnafuatana naye kufanya nini?
Kuna moja niliona by the way ilifanyika UK juzi. I think it was about a month ago Munai. Yes.
Yes.
Ilifanyika UK. Pia mama amekuja tena, huyu ni mtoto wake kipekee.
Yes.
Amekuja kuangalia mtoto wake alikuwa amejifungua. Vile vile akashikana sasa, no, yeye kupewa wake, alishikana na mume wa mtoto wake.
Akapewa wake. Wakafukuza mtoto.
Wakafukuza, ni fatu wakahama wakaenda kuanza maisha kwa mtaa nyingine pale tu kando. So you know, hatuwezi sasa kama wao wanadamu ni wadhaifu. Hata udhaifu una mipaka. You know there are things you don't do.
Hawa ni wale mother-in-law tena hawana adabu. Mpaka mpate mtoto na son-in-law wako.
Na son in law, ushike mimba ya son in law. You the craze.
Son-in-law kuja sasa akuwe tena husband.
Unajua dunia
Mtu kama mwita kijana wangu sasa tena kuja kumuita baba yangu.
mnatafutanga watu Illuminati, Munai, Illuminati sasa ndio hawa. Hizi ndio tabia za Illuminati, let me tell you. How do you even go to do something like that? How do you even in the right sense, Munai, how do you even explain this kwamba wewe ulienda kwa mtoto wako kuangalia mtoto wake ukapatiwa mimba na kijana, yani
Sasa utawaita aje? Hebu imagine tu tena vile wataitana majina zitakuwa zinaitana aje hapo ndani?
It beats sense, Munai. Inachanganya ndugu yangu.
Mtoto wa mtoto wako akuite sister, aite bibi yako sister.
Inachanganya.
Inachanganya.
Inachanganya ndugu yangu.